Una wazazi?
Hapana.
Nani ambaye anakulipia shule?
Tate yangu.
Tate yako. Unaishi na tate yako?
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Anachuruza vitole.
Anachuruza vitole. Nyanya hizo. Tuambie kwanza, anakusomesha aje katika hiyo biashara ambayo anafanya? Anakuwa anakulipia aje?
Unasoma kuleta. Anakuwaka tu naniuzia makae lakini hazieneaki. Hii mwaka nilipokea hapa Kibenge zilinisaidia.
Wakati mamako hayupo, babako hayupo, kisha mnaishi aje na mtoto na anakuwa wenu, ni mtoto wa dadako?
Ata mama aliweza kumzala akafika na fariki.
Oh, pole sana. Ina maana mtoto umemkomalisha na dadako?
Ndio.
Nyumbani unaishi tu na dadako?
Ndio.
Dadako anafanya kazi gani?
Alienda chukuza matembele. Amjambo, si matoa yatima. Na kisi mnaniona hapa naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana. Hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform. Hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Ni Kibenge TV.
Naam, hamjambo na karibu wapenzi watazamaji wa KTV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Amida Kabange, ambaye siku ya leo, kila siku kama siku ya leo, nakujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitwacho Sauti ya Wanyonge. Na ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji ya kujua wangapi wako nyuma yetu na ni matatizo mangapi ambayo wanayapitia. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mbele yangu niko na watoto wengi wengi sana ambao wewe kwako mpenzi mtazamaji, kila mara ikifika muda kama na huu, haiza mwezi kama na huyu, haiza mwaka kama ikipita hivi, tunakuwa na fursa sana kuongea na watoto, wanatoa mahitaji yao kwako wewe mtazamaji ambaye unakuwa unawatazama kila siku. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati, mwaka ambao ulipita walikuja na ombi lao ambao wameomba kwako mpenzi mtazamaji, lakini kwa moyo wako wa huruma na wa upendo pia ulijitolea kusaidia kwa kuendeleza siku za watoto pia na wengine kwa kuwasaidia kusoma. Na siku ya leo lengo letu ni hilo hilo ambalo tunakuja nalo tena mpenzi mtazamaji. Kwanza ni kuombe, ukiwa na chochote ambacho unaweza ukachangia katika hizi familia ambao unawaona hapa, ni wale wale watoto wetu mayatima ambao wanadhaminiwa na Kibenge TV chini ya udhamini wa shirika la FV. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko na watoto wengi sana hapa. Hao ni wadogo ambao wamefika. Wako wengi zaidi ya ambao wako hapa, ambao siku ya leo wanakuja na hitaji lao lile lile kwako mpenzi mtazamaji, kuwa unaweza kawa na chochote ambacho unaweza kachangia kwao. Kwanza masomo, pia buku za kusomea, bike na kibao cha kuandikia, pia hata na kuendeleza ada ya shule vile vile kwako. Wanakuja kwako kwa sababu ya kuomba msaada tena. Kwanza mpenzi mtazamaji, kidogo ni kupatie watoto wakusalimie. Hamjambo?
Jambo.
Mpo sawa?
Ndio.
Mbona sauti hazitoki?
Jambo.
Mna njaa?
Ndio.
Poleni eh? Na nadhani umesikia wanajibu kutoka kwako. Kwanza mpenzi mtazamaji, tuanze moja kwa moja kuzungumza na watoto, watuambie ni nini hasa leo wanakuja nacho tofauti na kile ambacho wanakuwa wanaomba kwako kila siku. Karibu na uendelee kutufuatilia.
Ni Kibenge TV.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Furahisha.
Unasoma?
Ndio.
Kanse?
Ndio. CCM.
CCM? Umeingia CCM au ulikuwa CCM ndio unaenda premiere?
Niliingia CCM nikaenda premiere.
Oh, ina maana ulikuwa unasoma CCM hivi sasa unaingia premiere, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unasoma aje mwaka jana? Nani ambaye alikusaidia kwa kusomesha mwaka jana mpaka hapa ambapo umefikia?
Dada.
Dadako? Kwani una wazazi?
Ndio.
Hauna wazazi? Wote?
Ndio.
Unaishi na dada yako tu?
Eh.
Tuambie kwanza, mwaka jana walipokeza watoto hapa ku Kibenge, waliwapokeza makai, bike, vitu vya kusomea. Na walikuwemo?
Hapana.
Hawakupata?
Eh.
Ina maana wewe ni mgeni mpya?
Ndio.
Sawa, tuambie, omba watazamaji, ni nini hasa ambao wanaweza penda wakusaidie katika masomo yako hapo ambapo umefikia?
Nilikuwa napenda mnisaidie niingie masomo.
Uendelee masomo.
Ndio.
Umesha kuwa na vitu vya kusomea mpaka sasa hivi?
Hapana.
Asante. Mwingine nani? Wa kiume. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Espoir.
Espoir, unasoma?
Ndio.
Kansem.
Nilikuwa soma 5e hivi naingia 6e.
Oh, ulipata?
Ndio.
Niambie kwanza, nani ambaye anakusomesha?
Mie ananisomesha kakaangu.
Wazazi wako wapi?
Wazazi nina mama tu.
Baba hayupo. Pole sana. Tuambie kwanza, kakako anapata shida sana kusomesha.
Ndio.
Mama yako je, anafanya kazi gani?
Mamangu hana kazi.
Hana kazi yoyote.
Ndio.
Tuambie kwanza ni madhara gani ulikuwa unapata wakati ulikuwa unasoma? Je, walimaliza kweli kukulipia mwaka mzima au umesoma leo wanakulipia kesho hawatakulipia? Tuambie.
Kwa kina nilipia, wananilipia kesho, kingine siku hawatanilipia.
Wanasomea masomo ya leta?
Hapana. Leta.
Masomo ya leta balipaki, si ndio?
Kwa wanalipishaka senga.
Tuambie kwanza kwa watoto ambao wamepokea madaftari mwaka jana hapa na walikuwepo?
Hapana.
Hawakuwa.
Ndio.
Ina maana na wewe mwingine. Tuambie ni nini hasa ambao unaweza kuomba watazamaji wakusaidie katika hili kuhusiana na masomo yako?
Wanisaidie kunilipia masomo na kunisaidia na makaye na mauniform.
Espoir, kwanza niambie una ndoto gani kwanza, unataka ukisoma mwisho wa siku uje uwe nani sasa?
Napenda nikuwe journalist.
Wow. Pole sana na karibu katika utawala wa uanzishi, si ndio?
Ndio.
Nani tena? Huyo. Habari yako?
Mzuri.
Naitwa nani?
Dominique.
Dominic. Niambie kwanza unasoma?
Ndio.
Unasoma kanisa?
5e. Hivi nitaingia 6e.
Utaingia msizi?
Ndio.
Nyumbani ni wapi?
Hapo juu.
Una wazazi?
Hapana.
Nani ambaye anakulipia shule?
Tate yangu.
Tate yako. Unaishi na tate yako?
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Anachuruza vitole.
Anachuruza vitole. Nyanya hizo. Tuambie kwanza, anakusomesha aje katika hiyo biashara ambayo anafanya?
Ana Unasoma kuleta.
Anakuwa anakulipia aje?
Anakuwaka tu naniuzia makae lakini hazieneaki. Hii mwaka nilipokea hapa Kibenge zilinisaidia.
Kwa hiyo unatoa shukrani kwa Kibenge, si ndio?
Ndio.
Ni nini hasa ambao huu mwaka nao unaweza ukaomba kwa watazamaji wa Kibenge ambao wanakuwa wanawasaidia sana kwa kununulia hizo makae za kusomea? Nini hasa ambao unaweza kuwaomba tena?
Makaye, mabike na bwate na shakoshi.
Unasema unaingia kanisani?
6e.
Asante. Na wewe niambie unategemea mwisho wako wa kusoma, unasoma ili uje uwe nani hasa?
Mécanicien.
Wow, kila mtu ana ndoto zake tofauti. Yaani mimi hata sijui nina ndoto gani, lakini watoto wana ndoto tofauti na ndoto zangu mimi. Nani mwingine? Na wewe hapo? Mambo. Usiniambie basi.
Mikael.
Mikaeli hajui kusema. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Esther.
Estela, unasoma?
Ndio.
Kanse.
Cinquième.
Unaenda 5M au
Cinquième.
Na maana unaenda msimu.
Ndio.
Tuambie kwanza unasoma aje? Unaishi na nani nyumbani kwanza?
Tunaishi na dadangu.
Huyu mtoto je?
Ni wetu.
Wakati mamako hayupo, babako hayupo, kisha mnaishi aje na huyu mtoto na anakuwa wenu? Ni mtoto wa dadako?
Hata mama aliweza kumzala akafika na fariki.
Oh, pole sana. Ina maana huyu mtoto umemkomalisha na dadako?
Ndio.
Nyumbani unaishi tu na dadako?
Ndio.
Dadako anafanya kazi gani?
Alienda kuchukuza matembele.
Sasa niambie kwa unasomaje wakati ina maana dadako anaenda kuchuruza matembele, wewe unabakia na mtoto. Kisha wakati ya masomo unafanya
Wakati wa masomo aenda kutafuta shapata naweka aone sasa atatudumia kwa masomo.
Mko wangapi?
Mie na dadangu na mtoto.
Pole sana. Omba wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, unaweza penda wakusaidie nini wewe na familia yako pia na masomo yako?
Naweza penda wanisaidie, waniuzie makae, bike Shakoshi na bwati pia na manguo ya kuvaa.
Au mtoto wenu anaanzaga kula?
Ndi.
Aombi kitu hata kuhusu mtoto wenu?
Chakula ya mtoto akule hivi anaanza lilia njala, hakuna vile tutampatia.
Pole.
Sawa.
Jamani mpenzi mtazamaji wa KTV, shida zipo nyingi, shida zipo nyingi ambazo sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukazimaliza. Bali kwa upendo wetu tunaweza tukapunguza hizi shida ambazo ziko hapa. Tazama mtoto ni mdogo sana. Mdogo kama unavyoona, na ambaye anamlea pia ni mdogo. Na inasemekana kuwa anaishi na dada yake, biashara matembele. Kwa mimi ninavyojua hapa nyumbani, vile ninavyojua biashara matembele hapa nyumbani, jamani, hata kumnunulia huyu mtoto nani unga wa uji sidhani kama inaweza ikawezekana. Zaidi ya hiyo unapata kidogo mnakula nyumbani basi inaisha hivyo. Hivi sasa tujiulize mpenzi mtazamaji, huyu mtoto amebaki ni mdogo hivi. Mdogo sana sana jinsi anavyobaki. Alafu mimi na wewe tuikae tu, ukae tu nyumbani kwako unakula starehe, mimi nikae nyumbani kwangu nikikula starehe, wakati familia hizi zinatuzunguka hapa ambapo unavyoona mpenzi mtazamaji. Jamani, tuwe na moyo safi, tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kiutu, tuwe na moyo wa kusaidia wengine ili kesho kesho yake tuangalie nini Mungu anapanga kwa ajili yetu. Tazama, anakuambia mtoto anaanza kulia sasa hivi kwa sababu hajakula, hajaweka kitu mdomoni. Kama mtoto apata hapa atakula saa ngapi?
Ni Kibenge TV.
Tunategemea nini mpenzi mtazamaji? Nikwambie tu mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kukuomba, ya kuombea hao watoto ambao wanikaa. Mimi moyo unaniuma kwa sababu ni binadamu, ni kama ndugu zangu, ni kama wadogo zangu pia. Wanaweza kuwa hata familia yangu sijui, lakini naomba kwako mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, jamani, uwe na moyo wa huruma, uwe na moyo wa kusema unaweza kusaidia hawa watoto, uwe na moyo wa kusema naweza nikachangia hata 10. Hawaombi vingi kwako mtazamaji, hata 10 unaweza kusaidia kwa ajili yao. Ni kitu kimoja cha lazima sana. Mwenyezi Mungu ataendelea kuzidishia kila siku na ataendelea kuzidisha pale ambapo ulitoka, ataendelea kuongeza vingine. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, umeshasikia ombi la mtoto. Tazama jinsi anavyolia hadi huruma mtoto analeta. Analeta huruma mpenzi mtazamaji.
Ni Kibenge TV.
Unaitwa nani?
Eze.
Nani?
Eze.
Eze. Tuambie kwanza nyumbani ni wapi?
Kule Nakyoya.
Wapi?
Nakyoya.
Nakyoya. Nakyoya kule mbali kote kisha unafika huko. Tuambie kwanza unaishi na nani nyumbani?
Naishi na kakangu.
Kakako. Bazazi wako wapi?
Wampitie. Mpitie.
Bamepotea. Pole sana. Tuambie unasoma? Unasoma darasa la ngapi?
Troisième.
Troisième. Unaingia njo troisième au unatoka m troisième?
Natoka.
Maana unaenda quatrième, si ndio? Tuambie kwanza ni nini hasa ambao unaweza kuomba kwa watu wakusaidie kwanza?
Manguo na bike, makaye na miforo.
Manguo, wakati unavaa manguo. Na mpenzi mtazamaji wa KTV, jamani usione namuuliza mtoto ukafikiria labda kuna kitu ambacho nalenga kwake. Mimi nalenga kitu kwake kwa sababu nataka msaidie. Hebu mtazameni kwanza jinsi alivyo. Tazama nguo ambazo anazozivaa. Ni mtoto kweli. Hivi jiulize kwanza, angelikuwa ni wa kwako, aidha angelikuwa ni mtoto wa ndugu yako katika familia, ingekuwaje? Na kama ulivyosikia ni mtoto ambaye hana wazazi, analelewa na kaka yake. Sijui kakake ana umri wa miaka mingapi mpaka amlee kumfikisha hapa, na isitoshe anasoma. Mimi siwezi kujua, lakini ninachokijua ni kile ambacho anachokizungumza hapa. Tuambiane, mwaka umeisha. Wanaanza masomo sasa, wanahitajika kusoma. Hawana familia, hawana ndugu, hawana baba, pia hawana mama wengine. Watasomaje mpenzi mtazamaji pasipo sapoti yako wewe na mimi ambao tunawatazama hapa sasa hivi? Kifo Kifo ni kawaida kwa kila mwanadamu, maana kinaweza kumfikia yoyote kati yetu. Mimi na wewe unaweza kusikia Hamida Kabange leo nimesimama hapa, kesho nimeamka nimekufa. Vile vile hata wewe unaweza kuwa uko hapo ambapo ulipo, kesho ukaamka umefariki. Hebu jiulize, familia ambazo zinatutazama zitaishije? Ni kama watoto gisi wako hapa, ndo familia ambazo tunazozitegemea mimi na wewe. Pasipo support yako mpenzi mtazamaji, kwa hiki ambacho kinasemeka hapa kwa watoto, sidhani kama hawa watoto wanaweza kuwa wakaendelea kuishi. Wana ndoto nyingi, kuna wengine wanataka wawe madaktari, maraisi, mawaziri, sijui. Wana ndoto nyingi, nani atatimizia ndoto zao pasipo wewe na mimi mpenzi mtazamaji ambao tunawatazama? Mimi kama Hamida Kabange, kauli yangu kila siku nakwambia sinaga cha kuwasaidia hawa watoto zaidi ya kuwafikishia ujumbe kwako wewe mpenzi mtazamaji ambaye una kile mbili tatu cha kusema unaweza kusaidia katika hii familia ambayo inatutazama hapa sasa hivi. Basi tuendelee na watoto, tusikie ni nini hasa wengine watatuambia. Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie tu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nikukumbushe tu nia na dhumuni ya watoto kuja hapa leo. Walikuja kwako mpenzi mtazamaji ili wafikishe malalamiko yao kwako wewe ambao unawatazama kila siku, unakuwa unajitolea kwa kuwachangia mbili tatu, kwa kuwasaidia kwa gisi ya kununulia vifaa ambavyo watapeleka shule. Nikwambie tu ni watoto ambao wanalelewa na Kibenge TV chini ya udhamini wa shirika la Efeve ambao ndio inaendeleza kuwalea hawa watoto, na kupitia wewe mpenzi mtazamaji ambao unatazama na support yako. Walikuja hapo kwa sababu ya kuomba. Jamani, kama unaweza kuwa na chochote ambacho unaweza kuchangia kuhusu vitu vyao vya kusoma, maana wanaona mwaka imeenda kuanza. Watoto wengine mitaani wameshaanza kununuliwa vitu vya masomo, lakini hao kwa sababu hawana wazazi, hawana wa kuwasaidia, hawanunuliwi chochote. Ndo wanajiuliza itakuwaje hao watoto ambao wanataka kusoma, wana ndoto mbalimbali, lakini wanakosa kile ambacho wanaweza kupeleka shule na wanakosa wa kuwasogeza kielimu. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, yale ambayo umesikia kupitia watoto, endelea kuyafanyia kazi. Pia tunasubiri support yako. Pia ukitaka kutuma msaada kuhusiana na watoto, namba ambazo zinapita chini ya skrini yako mpenzi mtazamaji zitawafikia. Kibenge TV pia itafikishia Efeve, Efeve pia itafikishia hawa watoto ambao unawaona hapa. Nilikwambia wako wengi na wengine hawakupata nguvu ya kuja. Kuna wengine ni wagonjwa sasa hivi nyumbani, hawana hata nguvu za kutembea. Kuna wengine sasa hivi wanaendelea kwa kutafuta mbili tatu ili wenzao waishi. Nikukumbushe ni Hamida Kabange siku ya leo, kipindi kilikuwa Sauti ya Wanyonge. Mimi na wewe tukutane tena katika vipindi vingine. Bye bye.
Ni Kibenge TV.